Kampeni ya msaada wa kisheria yazinduliwa rasmi mkoani Iringa. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu afika mahakama ya Tel Aviv kusikiliza kesi inayomkabili. Na katika michezo na burudani, timu ya cheti ya idara ya uandishi wa habari yapewa alama 3 baada ya mpinzani wake kutokufika uwanjani. Habari za wakati mpenzi mtazamaji wa UoI Digital, karibu katika taarifa ya habari. Jina langu ni Angel Msele. Uzinduzi wa kampeni ya msaada wa kisheria ya Rais Samia imezinduliwa mkoani Iringa katika viwanja vya Mwembetogwa kwa lengo la kutoa msaada wa kisheria ili kutatua changamoto kwa wananchi. Tuungane naye Castus Petro kwa undani wa taarifa hii.
Kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia imezinduliwa mkoani Iringa kwa lengo la kutoa msaada wa kisheria na kutatua changamoto kwa wananchi katika viwanja vya Mwembetogwa mkoani Iringa. Mstahiki Meya wa Halmashauri ya Manispaa ya Iringa Ibrahim Ngwada amezindua kampeni hiyo kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Iringa. Amesema kuwa wananchi wenye changamoto za kisheria wachangamkie fursa hiyo yenye lengo la kufanya wapate haki zao.
Kwa heshima kubwa niliyopewa, naomba kutangaza rasmi kwamba utekelezaji wa kampeni ya Mama Samia ya msaada wa kisheria ama Mama Samia Legal Aid Campaign mkoa wa Iringa imezinduliwa rasmi. Ndugu zangu waalikwa, kampeni hii inahusisha masuala mengine muhimu yanayoigusa jamii katika mfumo mzima wa haki kama vile usimamizi wa mirathi na urithi, sheria ya ardhi na haki ya kumiliki mali.
Pia amewahimiza wananchi kujitokeza kwa wingi kwenye kampeni hiyo kwa sababu imelenga kuimarisha upatikanaji wa huduma za kisheria na kusaidia kutoa elimu ya sheria kwa jamii.
Ndugu zangu wageni waalikwa, ninatambua kuwa wataalamu hawa wa sheria watapita katika maeneo yenu kutoa elimu ya kisheria, utatuzi wa migogoro mbalimbali, hivyo tujitokeze kwa wingi katika mikutano ya hadhara ili kupata elimu hii kwa ajili ya kupata huduma za kisheria na kutatua changamoto mbalimbali za masuala ya kisheria.
Naye mhadhiri kutoka kitivo cha sheria Chuo Kikuu cha Iringa, Wakili Nasoro Karimu, amewakaribisha wananchi wa mkoa wa Iringa kufika katika ofisi zao ili waweze kupatiwa huduma za kisheria.
Sisi kama Chuo Kikuu cha Iringa tumesajili kituo cha msaada wa kisheria pale chuoni kwetu. Tunawakaribisha wote wanaohitaji msaada wa kisheria na elimu pia, na tuko tayari kushirikiana na mama yetu Dr. Samia Suluhu. Pia tuko tayari kushirikiana na Mama Samia Suluhu Legal Aid Campaign.
Na hayo ndio yaliyoweza kujiri katika kiwanja cha Mwembetogwa ambapo Mheshimiwa Ibrahim Ali ameweza kuzindua kampeni ya msaada wa haki na usawa. Nikiripoti kutoka katika kiwanja cha Mwembetogwa, ni mimi Castus Petro wa UoI.
Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za biashara na uchumi zitakazoletwa kwako na Warioba Tumaini.
Akizungumza na UoI Digital, mfanyabiashara wa nyama ameeleza sababu za upandaji wa bei ya nyama kutoka 8,000 hadi 9,000 imetokana na uhaba wa malighafi, ambapo upatikanaji wa ng'ombe umekuwa mchache hasa kipindi hiki cha kiangazi.
Mfumuko wa bei ni upatikanaji wa malighafi umekuwa ghali. Kwa ng'ombe wako juu na vile vile gharama za usafirishaji. Kwa hiyo imetulazimu kulingana na changamoto kama hizo kupandisha bei ya nyama.
Kwa upande wa wateja nao wamezungumza juu ya upandaji wa bei wa nyama kutoka 8,000 hadi 9,000, huku wakidai kuwa swala la upandaji wa bei sio sawa kijamii kwa mwananchi mmoja mmoja. Aidha, ameiomba serikali kutoa mwongozo sahihi hususan hizi huduma za kijamii.
Aidha, kama serikali ingekuwa inatoa miongozo mbalimbali kuhusiana na hizi huduma za kijamii ambazo zinawezesha watu kuishi, hususan swala la nyama ambayo ni kitoweo kikubwa kwa familia na wafanyabiashara katika mahitaji ya kila siku.
Kwa upande mwingine, mteja ameiomba bei ya nyama iweze kupungua na kurudi kwenye ile ile bei ambayo imezoeleka, jambo litakuwa lenye manufaa kwa pande zote mbili.
Nafikiri kwamba kinachotakiwa kifanyike, yani au huyo muuzaji nyama wapunguze bei, iendelee kubaki ile ile 8,000, wasiendelee kupandisha mpaka sasa hivi 9,000, mwisho wa siku itafika hadi 10,000. Kwa bora kifanye iendelee kubaki 8,000 hata 500 vile, iwe angalau kwa mteja na huyo muuzaji, ili na yeye aweze kupata faida.
Na hizo ndo sababu zilizopelekea kupanda kwa nyama kutoka shilingi 8,000 mpaka sasa shilingi 9,000. Nikiripoti kutoka Semtema, mimi Warioba Tumaini wa UoI Digital.
Shukrani Warioba Tumaini kwa habari za biashara na uchumi. Na sasa tuungane naye Pierre Hakizimana kwa habari za kimataifa.
Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amefika mahakamani Tel Aviv kwa mara ya kwanza katika kesi ya muda mrefu ya rushwa inayomkabili. Netanyahu amewasili mahakamani huku waandamanaji wakiwa nje, baadhi wakiwa wafuasi wake na wengine wakimtaka afanye mashauriano zaidi ya kuachiliwa kwa mateka 100 wanaoshikiliwa na Hamas huko Gaza. Israel imekuwa ikipambana na kundi la wanamgambo wa Palestina huko Gaza kwa zaidi ya mwaka mmoja, hali iliyosababisha Netanyahu kupewa ucheleweshwaji wa muda kufika mahakamani. Hata hivyo, majaji waliamua kwamba ni lazima aanze kutoa ushahidi. Netanyahu ameshtakiwa kwa rushwa, ubadhirifu na kuvunja uaminifu na atatakiwa kutoa ushahidi mara tatu wiki hii licha ya vita vya Gaza na vitisho vipya vinavyotokana na machafuko makubwa Mashariki ya Kati, ikiwemo nchi jirani ya Syria. Na tukirudi barani Afrika, wakati ulimwengu unakamilisha siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, nchini Kenya asasi za haki zinalaumiwa kwa kuchelewa kuchukua hatua dhidi ya wanaotekeleza vitendo hivi, hali ambayo imewafanya wahanga wengi kukosa haki. Kulingana na polisi, wanawake 97 wameuawa katika kipindi cha miezi mitatu hadi Novemba mwaka huu, na wengi wanaotekeleza vitendo hivi bado hawajachukuliwa hatua za kisheria. Matokeo haya yamewakatisha tamaa wengi wanaotafuta haki.
Tulikorofishana tu. Aliniattack akanidunga kisu moja ya matiti na ingine ya tumbo. Na akashikwa hivi na majirani akapelekwa ndani, but familia yake ilikuwa na pesa, so aliachiliwa juu ya do. Corruption ili work out. Na feeling vibaya sana juu niko na alama, na feel tu vibaya, aliniattack mbele ya watoi wangu, so sikuangi safe hata nikimuona.
Wakili Avery Apondi amesisitiza kuwepo kwa uhamasisho ili wahanga kuamini kuwa watapata haki hata ikiwa itachukua muda.
Nahitaji tu koti kadhaa. Kesi ni nyingi, wale ambao wako pale wakifanya kazi hizi ni wachache.
Our women who have been murdered.
Hata hivyo, Rais William Ruto ametangaza kutenga shilingi milioni 100 kwa vita dhidi ya dhuluma za kijinsia na mauaji ya wanawake nchini humo.
Asante Pierre Hakizimana kwa habari za kimataifa. Mtazamaji, hii ni taarifa ya habari kutoka UoI Digital. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za michezo na burudani zitakazoletwa kwako na Hatibu Shabani. Nikusii, endelea kuwa nasi.
Timu ya Cheti uandishi wa habari imeweza kupata alama 3 na kutinga hatua ya fainali baada ya mpinzani wake Diploma kutokutokea uwanjani. Mchezo huo ulipangwa kupigwa majira ya saa 10:30 jioni katika dimba la Kigonzile, lakini mpaka kufikia saa 11 kamili jioni wapinzani hawakutokea uwanjani. Baada ya maamuzi hayo, mratibu wa mashindano hayo Agrey Yeremia amefunguka kuwa hana taarifa yoyote juu ya kutokufika kwa Diploma uwanjani. Hivyo kikanuni, baada ya dakika 30 mpinzani aliyopo uwanjani anapewa alama 3 pamoja na mabao 3.
Kanuni ya mpira wa miguu kama tunavyojua, ikizidi zaidi ya dakika 30 basi yule ambaye amewasili kwa wakati anapewa alama 3 pamoja na magoli 3 ambayo yatamwezesha kuweza kupata ushindi wa mezani kupitia hatua hii ambayo mwenzake hajaweza kutokea katika muda sahihi wa mchezo ambao umepangwa, lakini pia ule muda wa ziada ambao nimeweza kuongeza pia ameshindwa kukidhi mahitaji ya muda huo. Kwa hiyo kwa kanuni hiyo inampitisha CJ kuelekea katika hatua inayofuata ya fainali na katika mashindano ya First Year ya kuadhimisha mwaka wa kwanza katika idara ya uandishi wa habari.
Kwa upande wa timu ya Cheti, mwalimu msaidizi wa kikosi hicho Tamimu Kilindo amesema kwao ni furaha baada ya kuweza kupata alama 3 za mezani ambazo zinawavusha wao moja kwa moja mpaka hatua ya fainali.
Kama kocha msaidizi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kupata pointi 3 za mezani na magoli 3, kwa sababu toka tunaanza mashindano target yetu ilikuwa ni kufika fainali na hatimaye leo tumeweza kupata hiyo nafasi ya kuweza kufika fainali. Naamini sisi kama Mimi kama mwalimu pamoja na wachezaji wangu tutakaa, tutaorganize ili mradi tumefika fainali. Sasa kufocus na kilichopo ndani ya fainali. Kilichopo ni nini? Ni kuweza kuchukua ubingwa wa mashindano haya ambayo 2024 2025.
Naye nahodha wa kikosi hicho Agano Mligo amesema wao kama wachezaji watahakikisha wanajipanga vyema ili kuweza kuwakabili wapinzani wao katika hatua hiyo ya fainali, na lengo lao ni kuwa mabingwa wa mashindano hayo.
Mipango ipo kwa sababu kama captain lazima ukae na wachezaji waelezee uhalisia zaidi kuwa mchezo utakuwa hivi, mchezo utakuwa ni mgumu kwa sababu ambao tunaenda kucheza nao ni wana uzoefu katika mashindano. Kwa hiyo sisi hata kama ni tunafika katika mashindano, lakini tutahakikisha tu lazima tushinde katika.
Huu ndo uwanja ambao ilitakiwa kupigwa mtanange kati ya CJ na Diploma, lakini mchezo huo umeweza kuamuliwa na Kamisa kwa CJ kupata alama 3 pamoja na mabao 3. Kwa mchanganuo ambao umechanganuliwa na mkurugenzi wa mashindano ni kwamba CJ rasmi wataenda kucheza fainali pamoja na Bajitu. Ikumbuke kuwa mechi hii ilishachezwa katika hatua ya makundi kati ya CJ pamoja na Bajitu, lakini hivi sasa ni katika hatua ya fainali. Je, mchezo utakuwaje? Ni jambo ambalo kila mmoja anatamani kulijua. Nikiripoti kutoka hapa dimba la Kigonzile, langu jina ni Khatib Shaban.
Shukrani sana Hatib Shabani kwa kutupitisha katika anga la michezo na burudani. Mtazamaji wa UoI Digital, kabla ya kuhitimisha taarifa ya habari, tupate msamiati wa leo kutoka kwake Silia Kombe.
Mtazamaji wa UoI Digital, tumekutana tena katika kipengele cha msamiati wa lugha ya Kiswahili, kipengele ambacho kimelenga kujifunza lugha ya Kiswahili. Na msamiati wa leo ni bakaa. Je, unaelewa maana halisi ya bakaa? Tukutane na baadhi ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wakitunga sentensi kwa kutumia msamiati bakaa.
Nilipoenda sokoni nilibakiza bakaa.
Kulingana na matumizi yangu ya juma, nilibakiwa na bakaa kidogo niliyohifadhi katika kibubu changu.
Mtazamaji, lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho, na hao walikuwa baadhi ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wakijaribu kutunga sentensi kwa kutumia msamiati bakaa. Bakaa maana yake ni fedha, ni fedha inayobaki baada ya matumizi. Nami napenda kukuacha na sentensi isemayo, bakaa yangu niliyohifadhi nitatumia siku ya Krismasi na mwaka mpya. UoI Digital, tuhabarike kidigitali.
Naam, na hii ndio maana halisi ya msamiati bakaa. Nami nakuacha na sentensi inayosema mchungaji amesisitiza tusimtolee Mungu bakaa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, ni kushukuru kwa kuandamana nasi kutoka mwanzo mpaka mwisho. Panapo majaliwa tukutane siku ya kesho. Ulikuwa nami Angel Msele. Asante na kwaheri.